Kwingineko, shughuli za usafiri wa ndege katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zimerudi kama kawaida. Hii ni baada ya halmashauri ya kusimamia viwanja vya ndege humu nchini kufungua rasmi sehemu ya muda kupokea wageni kutoka mataifa ya nje almaarufu kama Terminal 4. Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuzuru JKIA hapo kesho ili kuweza kutathmini shughuli zilipofikia kufuatia lile tukio la moto liloteketeza sehemu yote ya kupokea wageni wa kimataifa.
Sasa ni wazi shughuli za usafiri katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zimerudi kama kawaida. Hii ni baada ya sehemu ya muda kupokea wageni kutoka mataifa ya nje kufunguliwa rasmi hii leo na halmashauri ya kusimamia viwanja vya ndege nchini KAA.
We've been able to convert the parking garage into an international arrivals that will be able to handle about the 9,000 passengers who arrive at JKIA every day.
Sehemu hii ambayo awali ilikuwa mahala pa kuegesha magari inatazamiwa kuziba pengo baada ya tukio la moto katika sehemu ya kupokea wageni kutoka mataifa ya nje mwezi uliopita. Lakini kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege ya Kenya Airways Titus Naikuni, sehemu hii ni bora zaidi kuliko ya zamani.
If you look at the new international arrivals, which Lucy mentioned, it was a parking garage. In fact, I hasten to say it is better than the old arrivals. In fact, if the old arrivals are not banned and you gave me a choice between the two, I would remain with the current one, the new one.
Halmashauri hiyo pia imedokeza kuwa usalama umeimarishwa na kwamba Wakenya watafahamu chanzo cha moto huo pindi tu jopo lililoundwa kuchunguza mkasa huo litakapomaliza uchunguzi wake. Kisa hicho cha moto ambacho kilikuwa cha kwanza katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kilisitisha kuzongomesha hadhi ya Kenya katika misingi ya kibiashara na uchumi katika kanda ya Afrika Mashariki. Francis Mtalaki,